Siyo nchi yangu tena. Bwana wangu, urafiki mwema, nisipofika juu nifanyeje Bwana, maana ikawa na ita mbinguni, sasa hii siyo nchi yangu tena.
Ambalo hatukusoma Mathayo 19 mstari wa 21 mpaka 22. Mathayo 19. Au ni raia wa duniani. Hata mtu asiyeokoka hana uraia duniani. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita kamwe. Kama utaishi maisha ya kushikamana na Mungu na kumtii Mungu, utaishi mbinguni milele. Kama utazikataa kweli za neno la Mungu, utaishi jehanamu milele. Yaani hakuna maeneo mengine zaidi ya haya mawili, ni aidha mbinguni, aidha duniani, aidha jehanamu. Na ili uende mbinguni itategemeana jinsi gani ulishajiandalia mazingira ukiwa hai hapa duniani. Na ili uende jehanamu pia itategemeana na mazingira yako mwenyewe uliyojiandalia wakati uko duniani. Kwa hiyo mimi nakushauri, ukitaka kumwona Bwana, ukitaka kuishi mbinguni kwa raha mstarehe, ukitaka kuwa na mahali palipo salama, jitengenezee, jiwekee hazina mbinguni, jiandalie cha kutumaini. Na ndio maana tukasema juzi, mtu anapojiwekea akiba, maana yake ana cha kutumaini, kitamsaidia wakati wa uhitaji. Kama amejiwekea chakula, wakati wa njaa anakitoa kile chakula, hahangaiki, maana aliweka hazina, aliweka akiba. Kama akiwekea ni fedha, tayari anakwenda anachukua ile fedha, inamsaidia kwenye hitaji la wakati huo. Na tukaona umuhimu wa kujiwekea hazina hata hapa duniani. Na nikasema sasa nikuondoe kwamba kama duniani tuna akili ya kujiwekea akiba kwa ajili ya baadaye, hiyo akili itumie kujiandalia maisha yako ya milele, maana haya ni ya muda mfupi. Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa taabu na shida. Na Zaburi anasema siku za mtu kuishi leo hii ni miaka 70, akiwa na nguvu ni miaka 80. Hiyo nyingine ambayo mtu anaipata ni ziada, ni nyongeza, ni neema tu. Miaka 70 imewekwa mbele yako. Tazama jirani, mwambie hapo ulipo na miaka mingapi? Haya, mwambie 70, toa hiyo miaka ulio nayo, umebakiwa na mingapi? Unajua vitu vingine lazima tukufikirishe katika hesabu tu ya kawaida ili upate ufahamu wa kile ambacho kiko mbele yako. Mwanadamu umewekewa siku za kuishi leo hii miaka 70, ukiwa na nguvu miaka 80, ukiwa na nguvu. Na hiyo nyingine unayesikia sijui ameishi miaka 90 kama ya Rais mstaafu Mwinyi, sijui hiyo ni kudura tu za Mwenyezi Mungu. Kudura. Miaka yako 70, 80 una nguvu. Ndio maana unakuta mtu sasa hivi aliye na miaka 70.
Ameanza kuchoka, anakwenda miaka 80 hapo, yani kabisa tayari akatae mivinyo. Sasa hiyo ni miaka ambayo Biblia imeshaiweka na huwezi ukavuka mipaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukavuka mipaka. Nimesema hivi, 70 toa miaka ulio nayo hapo ulipo sasa hivi, umebakiwa na miaka mingapi? Umeshatoa? Kila mmoja ametoa? Eh? Eti umetoa wazee? Eh? Sura ya 14 mstari wa kwanza, ili uelewe vizuri juu ya makao, mazingira yake. Yesu anayafafanua hayo. Hebu naomba tusome tena. Jamani, wewe Grace vipi jamani? Grace. Jamani, someni vizuri kama watu ambao mnaelewa. Hazina mbinguni, usidhani kwamba ni swala ambalo ni la mzaha, dakika yoyote unaweza ukatoweka. Haya, kama ulikuwa huna cha kutumaini, hujajiwekea akiba, utafanya nini? Maisha yako yatakuwaje? Yesu anazungumza, akamwambia yule kijana. Yule kijana akamwendea tena Yesu kwa madaha, akasema, Mwalimu, nikitaka kuurithi ufalme wa Mungu natakiwa nifanyeje? Yesu akamweleza, akamweleza. Baadaye akamwambia zishike amri, akasema hizo nimezishika tangu utoto wangu. Jamani, unanielewa? Lucy, na wewe pale unanielewa? Yule kijana akasema nimezishika tangu utoto wangu. Yesu akamwambia, umepungukiwa neno moja. Nenda kauze vyote ulivyo navyo, uwape maskini, toa sadaka kwa maskini, na utakuwa na hazina mbinguni. Hey, Biblia inasemaje? Anasema yule kijana aliposikia hilo neno akahuzunika. Kwa nini alihuzunika? Kwa maana alikuwa na mali nyingi, alijiwekezea duniani, lakini Yesu alikuwa anamshauri awekeze mbinguni. Yeye akaangalia maisha ya duniani ambayo ni ya muda mfupi, kufumba na kufumbua, unaondoka duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuondoka kwa huzuni, maana alikuwa na mali nyingi. Kuna watu hawataki kuachilia vitu vyao kwa Mungu, anadhania kwamba vile vitu vyake yeye ndiye Alfa na Omega, vile vitu vyake ndio vilivyobeba uhai na maisha yake. Sikiliza mpendwa, Biblia inasemaje? Inasema kuna mtu mmoja, siku moja Yesu akamtolea mfano, akasema, akafungua mashamba, akalima, akajaza, alafu baadaye vyakula vilipokuwa vingi akabomoa maghala, akasema sasa niweke ghala kubwa, akaweka vile vyakula. Baadaye akasema sasa moyo wangu tulia, huna shida saizi, ule unywe ufurahi, acha tabu, acha kukonda, ponda raha. Yesu anasema sikiliza, usiku ule ule sauti ikamjia ikasema, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako, hivi vyote ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Ungekuwa ni wewe ungesemaje? Ungesema vitakuwa vya nani?